Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu sasa katika kapu la habari. Mimi ni Hilal Seif Riami, nitakusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa utakuwa na Esadi Sulemani. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. Viongozi visiwani Zanzibar watakiwa kusimamia kikamilifu sheria na taratibu za ujenzi ili kuiondoshea serikali mzigo wa kulipa fidia zisizostahiki. Maandalizi ya pamba moto kuelekea kongamano la kidawa Afrika Mashariki Jumaa hii jijini Mwanza. Katika habari za kimataifa, mamlaka ya Gaza zaripoti vifo zaidi ya watu 20 na wengine 150 wakijeruhiwa katika mashambulizi ya Israeli dhidi ya mamia ya watu walikuwa wakisubiri msaada wa chakula. Na mkapu la habari linaanzia Zanzibar. Katika kukabiliana na ujenzi holela, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ameagiza mamlaka husika kuanzia ngazi ya sheha kuhakikisha wanakabiliana kikamilifu na ujenzi usiofuata sheria, kanuni na taratibu ili kuiondoshea serikali mzigo wa kulipa fidia zisizostahiki kwa wananchi kubisha miradi ya maendeleo. Rajab Shaban Matuga ana undani wa taarifa hiyo.
Nawaambia wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na hususan masheha, hakikisheni kwamba watu hawajengi ovyo tena. Mpaka kwenye mashamba ya Wizara ya Kilimo sasa hivi kunavamiwa, kunajengwa ovyo. Kwa hivyo serikali haina ardhi tena, sasa hivi kila pahali pamejengwa. Kuna watu walikuwa wamejenga wanalima na kujenga ndani ya mashamba ya mipira ambayo ni mali ya serikali, hakuna asiyejua. Leo tukitaka kufanya jambo pale wanataka fidia. Wakati sasa umefika, haya tuyabadilishe.
Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi akizungumza katika kilele cha wiki ya ardhi na makazi ametaja sababu zinazopelekea kushamiri kwa ujenzi holela ni pamoja na kukosekana kwa usimamizi thabiti wa sheria, kanuni na taratibu za ujenzi.
Kama huna hati na kama huna kibali cha ujenzi usiruhusiwe kujenga. Lakini kule kwenye serikali za mitaa ni wajibu wa masheha, wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa kuhakikisha kila ujenzi unaofanywa wahusika wana vibali husika. Vinginevyo tutaendelea kutengeneza nchi inayojengwa kiholela. Hizo tunazoita slums ambazo ziko mijini na vijijini zitaendelea. Na hili silo tunalolitaka. Tunataka nchi iliyopangwa, ujenzi wa kisasa, kuwe kuna miundombinu ya mizuri ya barabara, maji, umeme, ili watu waishi katika makazi yaliyokuwa bora.
Aidha, Rais Dr. Mwinyi amebainisha kuwa serikali italipa fidia kwa watu wenye hati na vibali halali vinavyostahiki na si kwa wavamizi wa maeneo ya hifadhi ya barabara, maeneo ya wazi na ekari za serikali.
Haya nayasema kwa sababu hivi karibuni tumeona kiwango cha fedha tunachokitoa kama fidia katika miradi ya maendeleo. Leo tunajenga barabara kila pahali, lakini tunalipa fedha nyingi mno za fidia kwa watu ambao wamejenga kwenye hifadhi za barabara, kwa watu ambao wamejenga bila vibali, kwa watu ambao wamejenga hawana hati, lakini bado tunalazimika kuwalipa. Sasa tulikotoka ndio tumeshatoka, tunakokwenda hayo yasiwepo.
Maadhimisho hayo yamekwenda sambamba na uzinduzi wa mfumo wa kielektroniki wa kondominio, uzinduzi wa mwongozo wa tathmini na kukabidhi mipango ya kina ya matumizi ya ardhi kwa wakuu wa mikoa.
Tukirejea hapa jijini Mwanza, zikiwa zimesalia siku chache kuelekea kongamano la kimataifa la kidawa la Afrika Mashariki na Kati, uongozi wa taasisi ya Safina umezungumza na Mahaasin TV na kusema maandalizi ya kongamano litakalofanyika kuanzia tarehe 27 hadi 29 mwezi huu wa sita katika viwanja vya shule ya msingi Mirongo yanaendelea vizuri. Zuberi Mgaya anatuarifu zaidi.
Uongozi wa Safina Islamic Foundation umeeleza kikamilifu kwa maandalizi ya kongamano hilo litakalohusisha nchi ya Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi na Rwanda. Hivyo wametoa wito kwa wakazi wa Mwanza kujitokeza kwa wingi. Aidha, pia wameweka bayana baadhi ya mashehe na waumini kutoka maeneo mbalimbali nchini wamethibitisha kushiriki katika kongamano hilo na baadhi yao tayari wamekwisha wasili hapa jijini Mwanza.
Leo tumepata kuhudhuria uwanjani katika sehemu ambayo tutakayofanya shughuli yetu tukiwa pamoja na kamati zetu zote. Tunaendelea kuelimishana wapi tutaweka vitu vyetu na kueleweshana na kuonyeshana kila kitu, mandhari ya uwanja itakavyokuwa. Kwa kweli alhamdulillah, sisi kikubwa tunaomba wahudhuriaji wawe kwa wingi. Sisi tumejiandaa vyema kabisa na mwitikio ni mkubwa.
Mpaka sasa mialiko mbalimbali tumeshapokea taarifa za madai ambao tuliwalika kuja kwenye kongamano, wametuhakikishia. Kwa maana hiyo ni watoe hofu ndugu zangu wa Tanzania na wana Afrika Mashariki, tunakukaribisheni sana Mwanza kwa ajili ya kongamano letu hili.
Vile vile kamati nyingine za maandalizi zimeeleza kuwa wamejipanga kikamilifu kuhakikisha wanatoa huduma kwa usahihi na kwa ukamilifu.
Neema ya afya ndio imebeba mazingira mazima ya kongamano hili. Alhamdulillah, tumejipanga kiasi cha kutosha, tuna madaktari wa kutosha, tuna manesi na pia tuna magari ya ambulance. Tutasimamia mazingira yote yanayohakikisha kwamba watu wanatoka wakiwa na afya kamili, na ikitokea damage au bahati mbaya mtu akapata tatizo lolote linalohusiana na afya, tutakuwa tayari kulibeba jambo hilo.
Tunatarajia wageni wetu inshallah watafurahi kwa hili ambalo watakalokuja nalo. Tunatarajia inshallah kongamano hili inshallah liwe mfano kutoka makongamano yote yaliyopita. Kwa hiyo tumejiandaa na tumejipanga, iliyobaki ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuthibitishe katika hili inshallah.
Kumfanyia takrima mgeni akapata kitu chakula kizuri kile ambacho unachokipenda, unaona, akaondoka amefurahi, basi utakuwa umefanya ibada kubwa sana, kwa sababu anasema afdalul a'mal baada alfaraidhi idkhalu surura lilmuslim. Kwa hiyo kuwaingizia tu furaha kwa kile kitu kizuri ni kheri kubwa. Kwa hiyo tunamuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio muweza, atupe afya na atuwezeshe tuweze kufanya kile kitu ambacho tumetarajia kukifanya. Yeye Mwenyezi Mungu ndio atakayetotoa kumjuzi zaidi.
Kongamano hilo lenye kauli mbiu inayosema amani, imani na mshikamano limeandaliwa na kamati ya dawa ya Afrika Mashariki na Kati ikishirikiana na taasisi za Kisuna ikiwa ni pamoja Safina Islamic Foundation, Jasuta, Basuta, The Islamic Foundation, The Nurain na Ansar Muslim Youth Center.
Vijiji vya mwambao wa ziwa Tanganyika wilayani Kigoma mkoani Kigoma kwa mara ya kwanza tangu nchi kupata uhuru vimeunganishwa kwa mtandao wa barabara kufuatia ujenzi wa barabara ya Mkongoro Kagunga kufikia asilimia 95 ya utekelezaji wake. Taarifa yake Emmanuel Matinde inasimuliwa studio naye Zuberi Mgaya.
Hatua hiyo ni baada ya serikali kutoa kiasi cha shilingi bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 65 kwa kiwango cha changarawe na zege ambayo ujenzi wake ulianza Disemba 2024. Wakazi wa maeneo hayo wamefurahia kukamilika kwa barabara hiyo ambayo itaondoa adha ya muda mrefu na gharama kubwa kufuata huduma muhimu makao makuu ya mkoa kwa njia ya maji.
Yaani mama zetu wanapokuwa hata kujifungua tunatumia kumbeba kwa kutumia hapa chera mnawapeleka wapi? Mwamgongo au Buhagara au Matiazo.
Nashukuru sana na hii barabara iliyofika hapa, na mzazi akitaka kuzaa tumempandisha gari mpaka Mkongoro mpaka Bitale au mpaka nani Matiazo.
Akikagua ujenzi wa barabara hiyo kwa niaba mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye, mkuu wa wilaya ya Buhigwe Kanal Michael Ngayalina amesema ujenzi wa barabara hiyo itachochea mzunguko wa kibiashara kwa wakazi waliopo mpakani mwa nchi jirani ya Burundi.
Potential ya kibiashara, tunaona maeneo haya yana mazao mengi, mananasi, kahawa, uwezekano wa kuyafikia masoko kwa bidhaa zinazozalishwa katika maeneo haya unaenda kufunguka.
Kaimu meneja wa wakala wa barabara nchini TANROADS mkoa wa Kigoma amesema mradi huo unaotekelezwa na kampuni ya Kajuna Investment umefikia asilimia 95 ya ujenzi.
Barabara hii ina urefu wa kilomita 65. Tumekwisha anza katika ufunguzi wake mpaka tunaipokea ilikuwa imefunguliwa kama kilomita 10, lakini TANROADS tukawa tumefungua kilomita 8 na sasa hivi tumeongezea kilomita 2.8. Kwa hiyo tutakuwa na kilomita 10.8 ambazo tumekwisha kuzifungua kwa upande wa TANROADS. Na pale tumefikia katika kijiji cha Rubona, lakini lengo letu kubwa ni kwenda mpaka Mwamgongo na mpaka kufika Kagunga ili kurahisisha wananchi wa eneo hili usafiri. Watu wanapotaka kupata huduma Kigoma, anatoka Kagunga, anapita Burundi, anazunguka, anatokea Manyovu, anakuja Kigoma, zaidi ya kilomita 150. Lakini tukifungua barabara hii ni kilomita 65. Tutakuwa tumeokoa muda, tutakuwa tumeokoa resources ambazo watu wanatumia katika kuzunguka, na usafiri utakuwa umerahisishwa kwa sehemu kubwa sana.
Mkoani Tabora, mwandishi wetu Saidi Kapalila anatuarifu kuwa kufuatia uwepo wa tabia ya baadhi ya wakulima mkoani Tabora kuuza pembejeo ikiwemo mbolea wanazopatiwa na serikali, wametakiwa kuacha mara moja tabia hiyo, badala yake wazitumie kwenye uzalishaji ili kupata tija kwenye kilimo na kujikwamua kiuchumi.
Wito huo umetolewa na mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Tabora Bwana Venus Msafiri wakati akizungumza na wakulima wa chama cha ushirika cha Rukula kilichopo wilayani Sikonge mkoani Tabora juu ya namna bora za kuongeza tija kwenye uzalishaji wa mazao katika msimu wa kilimo ujao.
Mbolea tayari imeshaanza kuingia hapa Tabora. Mwezi wa 7 mnaanza kuchukua mbolea. Mbolea itakapokuja, tafadhalini pelekeni mashambani. Mtu asikudanganye. Mtu asikudanganye kwamba anataka nunue mbolea. Peleka mbolea hii shambani ili upate matokeo ambayo yatakaa vizuri. Ukianza kuuza mbolea ndio unaanza kutengeneza madeni ambayo hauwezi ukayalipa, kwa sababu tunakuambia kwenye eka moja weka mifuko 4, wewe unaweka mfuko mmoja, hii mingine unauza.
Aidha, mrajisi amewataka wakulima kuanzisha kwa vyama vya ushirika vya akiba na mikopo yaani SACCOS vitakavyowasaidia kukabiliana na changamoto za kifedha zinazowakabili kwenye maisha ya kila siku na kilimo kwa ujumla.
Kwa sasa hivi tuna programu moja inaitwa ya ambako kuna AMCOS tuwe na nini na chama cha akiba na mikopo ambayo kinaitwa nini? SACCOS. Ni muhimu kwenye AMCOS ambazo zinajitambua, wakikubaliana kuanzisha SACCOS itakuwa ina msaada mkubwa sana. Mimi kwa uzoefu wangu sasa, na mimi najua haya mambo ya dharura huwa yanakuja wakati hauna, lakini hiki chama kitaweka utaratibu wa mikopo ya dharura. Mtu amepata msiba, watoto wanataka waende shule. Kwa hiyo hiko chama kitakuwa kinawakopesha wanachama.
Kwa upande wao, baadhi ya wakulima wilayani humo wametanabaisha utayari wao wa kuanzisha vyama vya ushirika vya akiba na mikopo yaani SACCOS na namna ambavyo vitakavyowanufaisha kwenye kilimo.
Nikiwa na hii fursa ya SACCOS nakuja nachukua 50,000 kwenda kujikimu, labda naweza nikawa nimepata magonjwa kwenye wakati mgumu, sawa. Nakuja kwenye hii SACCOS nachukua hii 50,000 naenda kuhudumia mtoto wangu, mgonjwa wangu, kama itakuwa ni njaa nahitaji chakula naenda kununua. Kwa hiyo hii fursa katuletea Mheshimiwa Mrajisi, tumeipokea kwa moyo mmoja na tunampongeza na itatusaidia sana.
Kimsingi kwenye hili, hata kama tutakuja kupewa pembejeo kinyume na muda au nyuma na muda, kwa sababu tutakuwa na mfuko wetu, hata nikipata pembejeo hizo tayari sitoweza kuzifanyia fursa ya kuziuza, zitaenda kwenye malengo na msingi maalum kama mkulima.
Kutoka Tabora, Saidi Kapalila, Mahaasin TV.
Na ofisi ya mbunge wa jimbo la Butiama imetoa mifuko 50 ya saruji kwa ajili ya kufanya ukarabati wa vyumba madarasa katika shule ya msingi Tarani iliyopo kata ya Mirwa, halmashauri ya wilaya ya Butiama mkoani Mara. Mifuko hiyo ya saruji imekabidhiwa mbele ya viongozi wa kata ya Mirwa, ambapo afisa mahusiano ofisi ya mbunge wa Butiama Jafet Changarawe Amesema mifuko hiyo ya saruji ni utekelezaji wa ahadi iliyotolewa na mbunge alipotembelea kijiji hicho.
Alipita katika maeneo haya na kuahidi wananchi kwamba atawaletea mifuko 50 kwa ajili ya kukarabati majengo yao, aidha kujengea madarasa mapya kwa haraka zaidi. Mheshimiwa ametutuma pamoja na timu yake hii kuja kuleta mifuko 50, na sasa tunamshukuru Mungu kwamba hii simenti itafanya kazi kama ilivyokusudiwa.
Na hata hawa pia wananchi hawa wako tayari, wameshaandaa sehemu. Basi tutaendelea pia kutokana na nguvu zao, nguvu za wananchi wakishirikiana na mheshimiwa mbunge kuhakikisha kwamba hiyo sera inatekelezwa. Naona sasa karibu kila kijiji wanajenga. Jana tulikuwa kule kijiji cha Mriaza, tayari kata ile na vijiji vitatu, lakini vijiji viwili vinajenga sekondari na cha tatu ni Bumangi ambayo tayari ina sekondari.
Mapokezi ya mifuko hiyo 50 ya saruji yameongozwa na mwenyekiti wa kata ya Mirwa Morris Onyango, ambaye amemwomba mbunge wa Butiama kuendelea kuwashika mkono katika harakati nyingine za maendeleo.
Na bado naendelea kumuomba tu kwa asikate tamaa, manake hii ni maendeleo ya kwenye jimbo lake, na sehemu ya jimbo lake ni wilaya kata hii ya Mirwa. Niseme kwamba nashukuru sana kupokea cement mfuko 50 kwa ajili ya maendeleo ya tawi hili. Nashukuru na aendelee kutusaidia. Hii aliyoifanya ni ahadi kama alivyosema katibu wangu, alitoa ahadi hizo na naona ametekeleza.
Kushukuru Mheshimiwa mbunge kupitia ofisi yake kwa kutekeleza ahadi hii ya mifuko 50 ambayo alituahidi kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Tunamshukuru sana na tuko pamoja na Mheshimiwa mbunge.
Na kwa taarifa hiyo ndo kunahitimisha kapu la habari kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuangazia habari za kimataifa. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam.
Kamati ya Dawa Afrika Mashariki na Kati ikishirikiana taasisi za Kisuna, Safina Islamic, Basuta, Jasuta, The Islamic Foundation,
Ansar Muslim Youth Center pamoja na nyinginezo.
Wanakukaribisha katika kongamano kubwa la kidawa la Afrika Mashariki, na awamu hii ni katika jiji la Mwanza ndani ya viwanja vya shule ya msingi Mirongo kuanzia tarehe 27 hadi tarehe 29 ya mwezi wa 6 mwaka 2025. Mashehe mbalimbali kutoka Tanzania na nje ya Tanzania watakuwepo. Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda watakuwepo. Wewe unaanzaje kukosa kuwepo katika kongamano hili? Amani, imani na mshikamano ndiyo dira ya kongamano hili. Aidha, litakujia moja kwa moja kupitia Mahaasin TV.
Nyote mnakaribishwa.
Jiunge na chuo cha afya Baobab Mapinga Bagamoyo kwa usajili wa NACTVET 1178. Maombi ya kujiunga kwa mwaka wa masomo 2025 2026 yameanza. Kozi zinazotolewa NTA Level 4 na Level 6, Clinical Medicine, Pharmaceutical Science, Physiotherapy. Sifa za kujiunga: ufaulu angalau D4 zikiwemo Biology na Chemistry. Faida za kusoma chuo cha afya Baobab: ada nafuu, inalipwa kwa awamu, hosteli na chakula bure kwa wanafunzi, wifi ya bure, mazingira tulivu na rafiki kwa kujifunzia. Hospitali ya chuo Baobab Hospital kwa mafunzo ya vitendo, walimu waliobobea na wenye uzoefu mkubwa. Njia za kutuma maombi kupitia WhatsApp namba 0750559641, kupitia tovuti www.bit.ac.tz au fika moja kwa moja chuoni Mapinga Bagamoyo. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0750559641 au 0759549641.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Shukran za dhati mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa ni wasaa wa kuziangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Saadi Suleiman.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Mali na Urusi za saini makubaliano ya ushirikiano katika sekta ya nishati ya nyuklia. Mtawala wa kijeshi nchini Mali, Jenerali Assimi Goita, amefanya mazungumzo na Rais wa Urusi Vladimir Putin katika ziara yake mjini Moscow yenye lengo la kuimarisha ushirikiano kati ya nchi hizo mbili. Serikali ya Moscow imetangaza kutiwa saini kwa makubaliano ya ushirikiano na Mali katika sekta ya nishati ya nyuklia. Urusi ni mshirika muhimu wa Mali, hasa katika nyanja za kijeshi, ambapo imekuwa ikisaidia serikali ya kijeshi kupambana na makundi ya waasi yanayofanya mashambulizi katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo ya Afrika Magharibi. Jenerali Goita aliyeingia madarakani kupitia mapinduzi ya mara mbili mnamo mwaka 2020 na mwaka 2021 amesema anatumia ziara hii kuimarisha zaidi ushirikiano wa kimkakati na Urusi, hususan katika sekta za ulinzi, usafirishaji na maendeleo ya uchumi. Kwingineko, usitishaji vita kati ya Israel na Iran ulitangazwa na Rais wa Marekani Donald Trump muda mfupi baada ya kambi za kijeshi za nchi yake kushambuliwa na Iran nchini Qatar na Iraq. Mataifa mbalimbali ya Kiarabu na viongozi katika jumuiya ya kimataifa wamekaribisha hatua ya usitishaji vita kati ya Israel na Irani iliyotangazwa na Rais wa Marekani Donald Trump usiku wa kuamkia Jumanne. Misri, Saudi Arabia na Jordan zimeipongeza hatua hiyo, huku Misri ikisema itaendelea na juhudi zake za kidiplomasia na washirika kuhudumisha usitishaji huo wa mapigano. Hata hivyo, waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, amesema kwamba Iran imekiuka kabisa usitishaji huo wa vita kwa kufyatua makombora muda mfupi baada ya kuanza utekelezaji wa mpango huo. Sauti za milipuko na ving'ora vilisikika kwenye eneo zima la kaskazini mwa Israel asubuhi ya Jumanne baada ya nchi zote mbili kukubali mpango wa kusitisha vita vilivyodumu kwa siku 12. Kwa upande wake Gaza, mamlaka nchini humo zimearifu vifo vya zaidi ya watu 20 na wengine 150 wakijeruhiwa katika mashambulizi yaliyofanywa na Israel dhidi ya mamia ya watu waliokuwa wakisubiri malori ya msaada wa chakula. Maelfu ya Wapalestina wamekuwa wakikusanyika kila siku wakiwa na matumaini ya kupata chakula baada ya vita vya zaidi ya miezi 20, lakini wamekuwa wakilengwa na mashambulizi ya Israel. Kutokana na hali mbaya ya upatikanaji wa chakula kwenye ukanda huo, Umoja wa Mataifa umeikosoa vikali Israel kwa kuitumia njaa kama silaha na kwamba huo ni uhalifu wa kivita. Na tuzitamatishe habari za kimataifa. Wakazi wa maeneo mengi ya kisiwa cha Ugiriki cha Chios wamehamishwa. Mamia ya maafisa wa zimamoto wanaendelea kupambana kwa siku tatu mfululizo na moto mkubwa wa nyika uliosambaa katika maeneo mbalimbali ya kisiwa cha Chios nchini Ugiriki baada ya kutangazwa hali ya dharura. Juhudi za kudhibiti moto huo zimehusisha jumla ya wazimamoto 444 wakisaidiwa na ndege 8 za kuzima moto waliotumwa kwenye kisiwa hicho kilichoko kaskazini mashariki mwa bahari ya Aegean. Moto huo umeteketeza maeneo makubwa ya misitu na mashamba ya kilimo na kusababisha kuhama kwa mamia ya wakazi kutoka vijiji kadhaa katika siku za hivi karibuni. Mamlaka za kisiwa hicho zimetangaza tahadhari mpya siku ya Jumanne, zikiwashauri wakazi wa mji mkuu wa kisiwa hicho kuondoka kutokana na wingi wa moshi unaotanda kutoka maeneo ya karibu na pwani. Saad Suleiman, Mahaasin TV.
Shukran Saadi Suleiman kwa habari za kimataifa. Na kabla tujahitimisha kapu letu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo. Viongozi visiwani Zanzibar watakiwa kusimamia kikamilifu sheria na taratibu za ujenzi ili kuiondoshea serikali mzigo wa kulipa fidia zisizostahiki. Maandalizi ya pamba moto kuelekea kongamano la kidawa Afrika Mashariki Jumaa hii jijini Mwanza.
Katika habari za kimataifa, mamlaka ya Gaza zaripoti vifo zaidi ya watu 20 na wengine 150 wakijeruhiwa katika mashambulizi ya Israeli dhidi ya mamia ya watu walikuwa wakisubiri msaada wa chakula. Na mpaka hapo la ziada sina. Ungana nasi hapo kesho majaliwa yake Maulana. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuleta KAPU la Habari, mimi ni Hilal Seif Yamin na kusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa ulikuwa naye Sadi Suleiman. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni na kwaherini kwa sasa.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Shule ya Sekondari Baobab iliyopo Mapinga Bagamoyo inatangaza nafasi za masomo ya kidato cha tano kwa mwaka wa masomo unaoanza Julai 2025. Shule inasimamia nidhamu ya wanafunzi na waalimu kwa kiwango cha hali ya juu, na hii ndio sababu ya kupata ufaulu mzuri kwenye mitihani ya taifa. Wanafunzi wanapewa fursa ya kujifunza fani moja ya ufundi itakayowawezesha kujiajiri au kuajiriwa mara baada ya kuhitimu. Michepuo inayofundishwa katika science ni PCM, PCB, CBG, PGM na PMCS. Kwenye biashara ni EGM, HGE, EKA, ECSM, BUACCS pamoja na BUACM, na kwenye sanaa ni HGL, HGK, HKL, KLC, HLC pamoja na HGC. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa gharama ya shilingi 25,000 shuleni Baobab Mapinga Bagamoyo, Msimbazi Center, duka namba 12, 14, 19 na 22 au kwenye tovuti ya baobab.ac.tz. Kwa maelezo zaidi wasiliana na mkuu wa shule kwa simu namba 0739611539 au kwa namba zinazoonekana kwenye TV yako.
Kamati ya Dawa Afrika Mashariki na Kati ikishirikiana taasisi za Kisuna, Safina Islamic, Basuta, Jasuta, The Islamic Foundation
Ansar Muslim Youth Center pamoja na nyinginezo
wanakukaribisha katika kongamano kubwa la kidawa la Afrika Mashariki, na awamu hii ni katika jiji la Mwanza ndani ya viwanja vya shule ya msingi Mirongo kuanzia tarehe 27 hadi tarehe 29 ya mwezi wa 6 mwaka 2025. Mashekhe mbalimbali kutoka Tanzania na nje ya Tanzania watakuwepo. Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda watakuwepo. Wewe unaanzaje kukosa kuwepo katika kongamano hili? Amani, imani na mshikamano ndiyo dira ya kongamano hili.
Amani, imani na mshikamano.
Aidha, litakujia moja kwa moja kupitia Mahaasin TV.
Nyote mnakaribishwa.